بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulifikia الناقض السابع, tanguo cha saba miongoni mwa orodha ya vitanguo vya Uislamu, waliyadhu billah. Qala as-sihru, uchawi. Qala rahimahullah, as-sihru ومنه الصرف والعطف، فمن فعله أو رضي به كفر. والدليل قوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Kichanguo cha saba miongoni mwa vichanguo vya Uislamu, as-sihru, uchawi. Wa minhu as-sarfu wal-atf. Na katika sihr as-sarf ni kule kumbadilisha mtu tabia akawa jambo ambalo alipenda ghafla alichukia. Wal-atf ni kumfanya mtu kupenda kinyume na nini? Na sarf. Yani bimaana, ili iwe wazi zaidi, pigie mfano mume na mke wapendana, waishi vizuri, mtu akafanya sihr ikamfanya yule mke au mume akamchukia mwenzake, hii yaitwa asarf. Na atf ni kama kwa mfano wanavyofanya baadhi ya watu, kuwa amtaka mkewe ampende, ama mke amtaka mume ampende sana, asione kwingine, amuone yeye tu. Kenda akamfanyia sihr, ikawa yule bwana haoni asikii, achukia wanawake wote, hata mamake mzazi, dada zake, binti yake, hamuoni isipokuwa nani? Mkeo tu. Atf. Faman fa'alahu, na hii ni mfano, ni miongoni mwa sihr. Wa minhu, sihr iko pana sana, miongoni mwa sihr ni hii. Faman fa'alahu, yoyote mwenye kufanya sihri, akafanya uchawi, au radhiya bihi, au akauridhia uchawi, kafara, huyu atakufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya ukafiri wake ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama yuallimani min ahadin, na malaika wale wawili waliotumwa kuwa ni mtihani kwa watu kuwafundisha uchawi, walikuwa hawamfundishi yoyote mpaka wamwambie hatta yaqula innama nahnu fitnatun, sisi tumeletwa kwenu nyinyi ni mtihani, fala takfur, basi usikufuru. Na hii iko wazi kuwa huwezi wewe kuwa mchawi mpaka mwanzo fanya nini? Ukufuru. Ukishakufuru utakuwa mchawi. As-sihru, tuzungumzia uchawi Wa masail. Jambo la kwanza, mas'alatu al-ula, ta'rifu as-sihr. Nini uchawi? As-sihru fi al-lugha ma latufa wa khafiya sababuhu. Sihr au uchawi katika lugha ni kile ambacho sababu yake imefichika. Kwa hivyo katika lugha sihr maana yake ni kile ambacho sababu yake imefichika. Ni bimaana wakiona kile kitu kikifanyika lakini sababu yake haionekani. Na ndio maana hata katika hali zetu za kawaida ukamkuta mtu afanye jambo ambalo mwenzake halijui sababu yake, halijui limefikaje kuwa pale, akasema wewe wafanya uchawi nini? Amaanishi kuwa mwenzake nini ni mchawi bimaana sahir, la, kwa sababu imefichika sababu. Akishaijua sababu, alhamdulillah, ishaondoka kule kushangaa kwake. Ama fil istilah, ama sihr katika istilah, al-awwal, istilah ya kwanza, uqadun wa ruqa, ni mafundo na mazunguo. Uqadun wa ruqa ay qira'atun wa ruqa wa talasim, ni visomo na vizunguo na talasim, maneno ambayo hayaeleweki yakawa yatamkwa pale. Yatawassalu biha as-sahiru ila istikhdam ash-shayatin fima yuridu bihi min darar al-mashhur, kwa kupitia vizunguo hivyo hufikia yule mchawi katika kutumia mashetani kwa kile anachokitaka katika kumfikishia madhara yule anayemfanyia uchawi, yule anayerogwa. Na hii bila shaka ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau shaa Allahu ma fa'aluhu, lau kama angelitaka Allah subhanahu wa ta'ala wasingeweza kufikia kwa malengo yao hayo. Na wangapi katika wachawi washajaribu katika kuwafikishia watu madhara, na Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka, hakuna kitu kilichowapata. Ikageuka sasa yule mchawi azunguka mitaani akisema, mumeona yule mchawi kuliko mimi. Kumbe mwenzake ameshikamana na adhkar sabah wal masaa, mwenzake ameshikamana ayatul kursi kabla ya kulala kwa mfano, na nyingineo katika adhkar ambazo huzileta, tembea na udhu, ikawa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuhifadhi. Athani, istilahi ya pili ya uchawi, adwiyatun wa aqaqirun tuathiru fi badani almashhuri wa aqlihi wa iradatihi, ni madawa na mitishamba ambayo huathiri katika mwili wa yule anayefanyiwa sihri, au huathiri akili yake na kile anachotaka kukifanya. Fatajiduhu yansarifu wa yamilu, ukamwona wakati mwingine akimbia jambo au alichukia, wakati mwingine amili katika jambo na kuliegemea na kulipenda. Wa huwa ma yusamma bisarf wal atf, na hii ndio inajulikana kama as-sarfu wal atfu. Nafikiri kufikia hapo tumefahamu nini sihr katika lugha na ni nini sihr katika istilahi zote mbili tulizozitaja. Almas'alatu athaniya, hal lisihri haqiqatun am annahu mujarradu takhyil? Je, uchawi una uhakika ama ni jambo tu lakini macho, bimaana mtu yuaona mambo ambayo si ya kweli? Ar-ra'yu al-awwal, rai ya kwanza katika rai za wanaovyuoni, anna lisihri haqiqa, Kuwa ule uchawi una uhakika. قال الإمام القرطبي رحمه الله: ذهب أهل السنة إلى أن السحر ثابت وله حقيقة. Wamekwenda ahli sunna katika kauli ya kuwa uchawi upo na una uhakika, wala sio jambo la kiini macho peke yake, bali uchawi upo na una uhakika. وذهب عامة المعتزلة إلى أن السحر لا حقيقة له. Ama Mu'tazila wakaenda kusema kuwa uchawi hauna uhakika wote, ni uongo mtupu tu, kuwa ni kitu mtu yuaona tofauti na vile kilivyo tu. Wa inma huwa tamwihun wa takhyilun wa iham, kama ilivyo katika tafsiri al-Qurtubi. So ni mambo tu mtu yuaona lakini si ya kweli. Madhhab ya ahli sunna anna lisihri haqiqa. Madhhab ya ahli sunna ni kuwa uchawi una uhakika, ni kweli. Na katika adilla hadithi ya Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: man tasabbaha kulla yawmin sab'a tamaratin ajwatan, yoyote anayeamkia akala asubuhi tende saba za ajwa. Katika riwaya nyingine sab'a tamaratin, tende saba. Lam yadurruhu dhalika al-yawm summun wala sihrun. Wal hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Siku hiyo hatadhuriwa na sumu wala uchawi haumdhuru. Bimaana uchawi una uhakika, waweza kumdhuru mtu kwa uwezo wa Allah, katika hii hadithi ya Mtume sallam. Na ndio maana yapendekezwa kwa mtu asubuhi kula tende saba, huwa ni sababu ya kumuhifadhi yeye kutokamana na sumu ama uchawi, sihr. Kwa hivyo lisihri haqiqa, uchawi una uhakika. Na pia ukitizama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Falaq aliposema wa min sharri naffathati fil uqad, najilinda na Allah kutokamana na shari ya wanaopuliza mafundoni. Wachawi wale hufunga mafundo kisha wakapuliza na kutupa tupa mate pale, wakiwa wasoma vile vizunguo wanavyovisoma kwa ajili ya kumroga yule wanayemroga. Falisti'adhatu min as-sihri tadullu ala anna lahu haqiqa. Kule mtu kuomba hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na sihr ni dalili ya kuonyesha kuwa sihr ina uhakika. وأيضا قوله تعالى فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه, walikuwa wakisoma kwa wale wawili yale ambayo ni sababu ya kufarikisha baina ya mume na mkewe. Fayataallamuna, wakijifunza. Wataallumu la yakunu illa li shay'in lahu haqiqa, na mtu kujifunza hajifunzi isipokuwa kile kitu ambacho kina uhakika. Wanabii sallallahu alayhi wasallam suhir, na mtume sallallahu alayhi wasallam alifanyiwa sihr. Na hii hadithi iko katika Bukhari na Muslim. Wengi katika ahlul bid'ah waikataa hii hadithi. Vipi mtume sallallahu alayhi wasallam afanyiwa sihr? Naam, thabata hadha fi al-Bukhari wa Muslim. Hatta innahu la yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala ash-shay' wa huwa lam yaf'aluhu, mpaka akawa mtume sallama aona kana kwamba jambo amelifanya na kumbe bado hajalifanya. Yani huo ndio upeo wa ule uchawi uliomfikia mtume sallam. Yani alikuwa akiona jambo amelifanya kumbe hajalifanya. Ar-ra'yu athani anna as-sihra laysa lahu haqiqa. Upande wa pili kuna rai nyingine wasema kuwa sihr haina uhakika.
Si kweli. Wa inma huwa mujarradu takhyilin faqat, sema ni jambo ambalo mtu tu aliwaza basi, aingiwa na mawazo fulani, lakini si kweli. وهذا هو مذهب المعتزلة كما ذكرنا ومن قال بقولهم. Hii ndio madhhab ya Mu'tazila ambao ni mubtadi'a na wale waliofuata mkondo wao. Wastadallu biqawlihi ta'ala, na wakatoa dalili katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Taha, fa idha hibaluhum wa 'isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, tahamaki kamba zao na fimbo zao zikaonekana mbele yake kwa uchawi wao kuwa zinatembea, lakini ni kamba na vijibakora tu, vijifimbo tu vidogo. Kwa hiyo wakasema yukhayyalu ilayhi, yani waona kama ambaye ni vijoka, lakini si vijoka kweli wa mambo. Kwa hiyo ni dalili ya kuonyesha kuwa sihir sio kweli. Wa biqawlihi ta'ala falamma alqaw saharu a'yuna an-nas, wakaifanyia sihri macho ya watu wakawa waona vitu ambavyo haviko pale. Wa huwa yadullu ala annahum khayyalu li'ayuni an-nadhirina amran la haqiqata lahu. Sema na hii ni dalili ya kuonyesha kuwa wale wachawi walichora picha katika macho ya wale watizamaji ambayo haina uhakika. Wasawabu ma alayhi ahlu sunnati wal jamaa anna as-sihra lahu haqiqa wa ta'thir. Na usawa ni kauli ya ahli sunna kuwa uchawi una uhakika na waathiri, wa annahu yumridu wa rubbama yaqtulu, na uchawi waweza kumtia mtu maradhi, na haya si watu wayaona tu, bali wakati mwingine huua. Na haya mambo hufanywa sana haswa katika sehemu ambazo hakufundishwi tauhid, watu wakawa wameegemea katika mambo kama haya. Subhanallah, kuna kisiwa kule Yemen chajulikana kama Sokotra, kile wale ambao wajua Yemen wanapajua. Si kitambo katika mwaka huu uliopita kulipiga mvua kubwa sana ikaleta mafuriko. Subhanallah, ni Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika hili jambo ambalo watu walikuwa waliona ni shari kuwa ni kheri. Yale mafuriko yakachimbua sihri ajabu kwenye ufuo wa bahari, kukajaa vyupa ambavyo ndani kuna mambo ya sihri yamefanywa, nywele za watu sijui zimefungwa hivi, hapa kumefanywa hivi, hapa nyingi nyingi, kwa maelfu watu wateseka tu kwa maelfu, vile vyupa sijui nini vikatolewa katika ardhi na juu ya milima na wapi vilikuwa vimetupwa huko na mambo yao ya kishetani wanafanya, katoka wazi hivi. Yale maji yakawa yabeba ule uchawi ukaolea pale, watu wakawa waona ule uchawi mwingi sana. Na hawa wachawi wafanya mambo ya ajabu sana, wafanya mambo mengi ya ajabu. Kuua kwao pia si chochote, yanofikia mpaka mtu kuuawa. Na haya tushaona, kuna jirani mmoja alifanyiwa sihir, akatupiwa shetani, jini, kiwete, kipofu, si kiziwi, bubu. Akawa akishikwa na ile sihir hasikii, hawezi kutembea, haoni wala hawezi kuzungumza. Na hili jambo tumeliona kwa macho mpaka yule mama akafariki rahimahullah. Fanyiwe ikawa hawezi kula, hawezi kufanya mpaka akafariki. Sihri ina uhakika na mpaka kufikia kuua. Ni watu wana roho chafu sana, wala hawajali atakuua. Wa minhu aidan ma huwa takhyilun faqat, na pia kunao kiini macho, pia uchawi huu upo takhyil. Kwa kuna ule ambao una uhakika na kuna ule ambao ni kiini macho, yote mawili yako. Fayukhayalu lin-nadhiri annahu dakhala an-nar au daraba nafsahu bis-sikin wa nahwi dhalik Wabihadha tajtamiu aladilla, mtu akawa yaonyeshwa kama ambaye ameingia katika moto. Ndio kaona mtu aweza kufanyia uchawi akawapiga kelele kama ambaye wachomeka na moto na hakuna moto, ama kama anguka kutoka sehemu ya juu na wala yuko pale pale, au akawa ona vitu ambavyo haviko pale. Kwa hivyo yawezekana kuwa zote mbili, na kwa kusema kwa kauli hii itakuwa dalili zote mbili zimetumika, kuwa uchawi unao hakika na upo katika uchawi ambao ni takhyili, kini macho. Masala ambao ni muhimu sana pia, hal yaqlibu as-sihru al-a'yan, je, uchawi waweza kugeuza kitu? Kwa mfano binadamu akageuzwa punda, au binadamu mchawi akajigeuza paka kama wanavyosema baadhi ya watu. Je, yawezekana? Aljawabu innahu la yaqdiru as-sahiru ala qalbi al-a'yan wal haqa'iq, hawezi mchawi kugeuza kitu kutoka namna ile alivyokiumba Allah subhanahu wa ta'ala akakigeuza kikawa kiumbe kingine, hawezi. Nitakwambia kwa nini hawezi. Ngoja niendelea. Kwa hivyo asije mchawi akwambia wewe nitakugeuza sungura wewe, kamgeuze baba yako mwanzo sungura, alafu uje uniambie mimi. Hawezi, wallahi hawezi. Yeye mwenyewe hawezi kujigeuza paka kama wanavyodai baadhi ya watu kuwa yule usiku ageuka paka. Hizo ni katika khurafat. Hawezi kugeuka paka, hata akakukonyozea macho namna gani, ili umuone mpaka, ni wewe tu na kuona. Hata ukakaa uchi utakuwa ni wewe, ubadiliki, ni wewe tu. Mchawi utakuwa vile vile, hawezi kubadilisha. Fa inna hadha la yaqdiru alayhi illa Allah azza wa jalla, hakuna anayeliweza hili isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fitrat Allah allati fatara an-nas alayha la tabdila li khalqi Allah, hakuna anayeweza kubadilisha umbile aliloliumba Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema hawawezi kwa sababu gani? Kama ni wakweli wageuze mawe dhahabu. Kama wachawi ni wakweli wageuze mawe dhahabu. Kila jiwe wanaliona njiani waligeuze nini? Dhahabu. Kama ni wakweli wageuze hivyo. Na mchanga ugeuze uwe kokoto, maanake zitakuwa senti nyingi, watauza kokoto. Hadha min khasa'is Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo hakuna mwenye kuliweza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kana dhalika mumkinan lakana as-saharatu aghna an-nas, lau kama ingelikuwa hilo lawezekana, basi wachawi wangelikuwa matajiri katika watu wote. Wakanu muluk al-alam, wangelikuwa wao ndio wafalme hapa ulimwenguni. Geuke mfalme, ashageuka mfalme, utamfanyaje? Sigeuza mfalme. Wewe jiwe geuka dhahabu, ligeuke dhahabu. Ya nini mwachimba dhahabu mwapata tabu? Mwambieni fulani mchawi ageuze kokoto dhahabu. Mpigane hapo wewe, mwapigania dhahabu, yeye amekaa. Kwa nini asiwe mfalme? Atakuwa mfalme tu. Akipita kwenye mlima mkubwa, ageuze ule mlima ugeuke dhahabu. Muongo hawezi, hicho hawezi. Kitendo hicho hakiwezi. Kwa hiyo usizunguke hapa na itikadi zingine za kikhurafi khurafi ukaanza kuwaambia watu basi yule aligeuzwa punda yule. Nani? Tuonyeshe aligeuzwa punda. Kadhib. Khurafa ambayo imeenea kwa siku nyingi huko mitaani huko. Jamaa husema wakasingizia wazee wa watu maskini. Kuna watu wengine basi nyanya tu ama mbabu amezeeka, yule mchawi yule. Uzee si uchawi. Hata nishaona mabango mengine yameandikwa njiani, uzee si uchawi. Maana vijana wakikosa makazi utafuta yule mzee kijijini yule wakampiga we, kwa nini? Mchawi huyu ndo atuletea nuksi hapa. We mvivu, nenda kalime. Watu wa vijijini kule, nenda kalime kule, wacha kusingizia wazee wa watu. Sema huyu mzee mbona aishi sana kama si mchawi? Kwani ukiwa mchawi ndo aishi sana? Haya yote katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, umri na mengineyo. Kwa hivyo wachawi hawana uwezo huo wa kugeuza ayan, kageuza kitu akageuza kitu kingine. Haiwezekani.
Na mwenye kuitakidi itikadi kama hii aende hospitali akapigwe sindano, si mzima, kichwa chake si kizima. Na kama yuko huyo mchawi, tuonyesheni anayegeuza kitu kimoja kuwa kingine. Kuna mawe mengi hapa nje, kwa tunataka ageuke dhahabu, kisha awe ndio tajiri mkubwa kabisa ulimwenguni. Almas'alatu thalitha, hukmu as-sahir hal yakfur am la? Ni ipi hukumu ya mchawi? Je, akufuru? Lilulamai fi hadha ra'yan, wanaoviona wana rai mbili katika suala hili. الرأي الأول أن الساحر يكفر. Rai ya kwanza moja kwa moja kuwa mchawi akufuru. وقال بهذا كثير من أهل العلم, na wengi katika wanaovyuoni wameitaja kauli hii, wamekwenda kwa rai hii. وهو الذي مشى عليه المؤلف رحمه الله, ndio kauli ambayo amefuata المؤلف الإمام المجدد رحمه الله. وهو قول الأئمة أبي حنيفة ومالك وأحمد رحمهم الله. Ndio قول الإمام أبو حنيفة، الإمام مالك، الإمام أحمد بن حنبل رحمة الله تعالى عليه. والدليل قوله تعالى وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وما كفر سليمان، لو kama angelikuwa Suleiman ni mchawi angelikuwa amekufuru, na Suleiman ni mtume wa Allah, hakuwa mchawi kama wanavyosema nani? Mayahudi. So Mayahudi walimsingizia Suleiman kuwa alikuwa ni mchawi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa mtume wake Suleiman akasema wama kafara Suleiman, hakukufuru Suleiman. Sababu lau kama angelikuwa amejifundisha uchawi angelikuwa amekufuru. Fahadha yadullu ala anna as-sahira yakfur, na hii ni dalili ya kuwa sahir mchawi kufuru. Lianna al-ghaliba anna haula ash-shayatin la yakhdumuna as-sahara illa an tariqi al-kufri billahi azza wa jalla, kwa sababu ndivyo ilivyo, wale mashetani hawawahudumikii wale wachawi isipokuwa kwa njia ya nini? Kwa njia ya wao kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule jini hamtumikii mchawi isipokuwa kwa mfano amchinjie, akachinja mnyama pale, shirk, au achinje kwenye kaburi afanye shirki, au amtusi Allah subhanahu wa ta'ala, au amtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au atake msaada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au aitweze Qur'ani na mengine mengi wanaoyafanya. Qur'ani ile hawa watu waovu huichukua wakaiweka azzakumullah msalani kule, kisha akakidhi haja yake juu ya msahafu, haja ndogo na kubwa. Kwa nini? Kwa sababu jini amemwambia fanya hivyo, mimi nitakufanyia mambo yako, la utofanya hivyo mimi sikusikizi. Na ndio mkaona hawa wachawi watisha kwa yale madhambi makubwa wanayoyafanya. Kama mtu sura yake ni mbovu sana, yani ushaona mtu kama maiti na yuishi, wallahi sura yake utasema umekutana maiti tena aliyekufa zamani, kisha akasema nywele zimesimama hivi kabisa. Sura, kuna mmoja mpaka sura yake imegeuka rangi ya blue hivi, yani kama ambaye ashakufa lakini yuko. Namna wanavotisha kwa zile kufru walizokuwa nazo, alafu wana roho chafu, roho zao mbaya sana. Kama tulivyotaja, yuko tayari kuua wala hajali, aweza mpaka kuua. Hawa ndio sahara. الرأي الثاني للإمام الشافعي رحمه الله وفيه تفصيل. الإمام الشافعي hakuenda moja kwa moja kuwa mchawi ni kafiri, akasema kuna tafsili. Yuqalu lisahir, sema ataambiwa yule mchawi, sif lana sihraka, hebu tuelezee uchawi wako. Anaposhikwa ambiwa hivyo. Fa in wasafa ma yujibu al-kufr, ikiwa ataeleza sifa ya ambacho kitendo ambacho champelekea katika kuwajibika kukufuru, kafara, atakufuru. Wa illa fala, ama ikiwa kile kitendo chokifanya si kufuru, hatokufuru. Lima warada an Aisha radhiyallahu anha annaha lam taqtul jariyatan laha saharatha, mpokelewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kuwa Hakumuua kijakazi katika vijakazi wake ambaye alimfanyia sihri. Rawahu Abd al-Razzaq al-Baihaqi wa Ibn Hazm bisanadin sahih. Fa'adamu qatliha yadullu ala adami kufriha, asema kule kutomuua Aisha yule kijakazi ni dalili ya kuwa hakukufuru. Walianna al-asla baqa'u al-islam, asl ni mtu kubakia katika Uislamu. Wa ala hadha fasihru yanqasimu ila qismaini, na hapa ndio tupata faida kuwa uchawi umegawanyika vigawanyo viwili. Al-awwalu ma huwa kufrun, kuna aina ya sihir ya uchawi ambao ni kufru moja kwa moja. Wa huwa ma kana biwasitati shayatin, ile sihir ambayo hufanyika kwa kupitia mashaitani. Ndio maana Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika fatawa Nur ala Darb asema as-sihru min asbab ash-shirk, sihr ni katika sababu za nini? Za ushirikina. Li'annahu la yutawassalu ilayhi illa bi'ibadati al-jinn, kwa sababu huwezi kufikia katika uchawi mpaka mwanzo umwabudu nani? Yule jini. Walistighathati bihim, kutaka msaada kwa majini. Wataqarrubi ilayhim bidhabhin au nadhrin au sujudin au ghairi dhalika, na kujikaribisha kwa hawa majini kwa kuwachinjia, kuwekea nadhiri au kuwasujudia au mfano wake katika mambo wanayoyafanya. Falihadha hakama alulama ala as-saharati biannahum kuffar, kwa sababu hiyo wanaoviona wakamhukumia mchawi au wachawi kuwa nani? Ni makafiri. Kwa ile sihr ambayo hutumika mashetani ni kufuru moja kwa moja. Lianna sahira yataqarrabu lishayatin bima yuriduna min alkufri ghaliban, kwa sababu mara nyingi yule mchawi hujikaribisha kwa wale mashaitani katika kile wanachokitaka katika kufuru, mara nyingi huwa namna hiyo. الثاني، القسم الثاني من السحر ما هو من كبائر الذنوب، السحر ambao ni katika madhambi makubwa. Wa huwa ma kana biwasitati alaqaqir waladwiya, na hii ni mtu kutumia mitishamba ile na dawa zile, katumia dawa fulani katika kumroga mtu, kutumia mashetani, wala kufanya jambo la shirki, bali alikwenda akachimba mzizi fulani, akachimba majani fulani, akafanya. Kwa hivyo ikiwa ataangukia katika ile ambayo ni kufur, moja kwa moja atakuwa amekufuru. Akiangukia katika ya pili atakuwa yuko katika kabair adh-dhunub. Almas'alatu ar-rabi'a uqubatu as-sahir, mas'ala ya akipatwa yule mchawi na kiongozi wa Kiislamu, iqabi yake ni nini? Atafanywa nini mchawi kama yule? Na hapa tutasema kiongozi wa Kiislamu kwa sababu huwezi wewe kuchukua sheria katika mikono yako kusema fulani yule mchawi, wacha twende tukampige, wakamuua yule mtu. Huwezi. Isije watu wakafungua milango hayo, mwisho wakaanza kuuana kwa chuki zao binafsi, kwa kusingiziana kuwa nani nyocha. Lakini kiongozi atadhibiti ile jambo, kuwa mtu amesingiziwa kuwa ni mchawi achunguzwe mpaka ajulikane ni kweli, kisha ndio ahukumiwe. Masala ya ukafiri wa mchawi ni tofauti na masala ya kuwa je auawe au la. Walilulama fi uqubati as-sahiri ra'yani, na wanaovyuoni katika kuadhibiwa kwa yule mchawi adabu yake au adhabu yake wana kauli mbili. الرأي الأول عند الإمام مالك والإمام أحمد أنه يقتل. رأي ya kwanza ya Imam Malik na Imam Ahmad kuwa mchawi auawe, katwe kichwa. ودليلهم في ذلك، na dalili yao katika hilo, ma warada an Jundub radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala haddu as-sahiri darbatun bis-sayfi, haddi ya mchawi ni akatwe kwa upanga, walakinahu dha'if.
وكذا حديث بجالة رحمه الله قال جاءنا كتاب عمر رضي الله عنه قبل موته بسنة، ilikuja barua ya Umar kabla ya kufa kwake kwa mwaka. Uqtulu kulla sahirin, akatuamrisha kuwaua wachawi wote. Faqatalna thalatha sawahir, tukawaua wachawi watatu kwa amri ya nani? Ya Amirul Mu'minin Umar radhiyallahu anhu. وجاء عن حفصة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قتلت جارية لها سحرتها. حفصة alimuua, bimaana walimuhukumia kuuawa kijakazi wake aliyemroga, kumfanyia sihr. Wa hadha huwa sawab, na hii rai ndiyo iliyo sawa, kuwa mchawi hukumu yake fa nini? Ukatwa kichwa. الرأي الثاني أنه لا يقتل إلا إذا عمل عملا يبلغ به الكفر بسحره. Rai ya pili ni kuwa hauawi mpaka akifanya kitendo ambacho chamfikisha katika ukafiri kwa ile sihri yake. Wasawabu annahu yuqtalu mutlaqan, na usawa ni kuwa auawe moja kwa moja, sawaun kana sihruhu kufran listi'anati bishayatin au kana sihruhu min kaba'iri dhunub باستعماله الأدوية والعقاقير. Iwe uchawi wake ni ule wa kufur kwa kuwa asaidiana na mashetani, au uchawi wake ni katika madhambi makubwa kwa kutumia madawa na mitishamba, wote wawili wakatwa kichwa. Wadhālika li'idhami sharrihi wa fasadihi fil ardi, kwa sababu mchawi ufisadi na uharibifu wake katika ardhi ni mkubwa sana. Je, akisema natubia, basi bwana utakatwa kichwa na kiongozi, kisha tauba yako anayejua ni Allah. Maadamu ile ilmu unayo wewe, wacha tukuondoe hapa, sababu ni hatari, hatuwezi kujua ni mkweli ama si mkweli. Kwa hivyo atakatwa kichwa na ule kiongozi, kisha huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mkweli katika tauba yake Allah atamsamehe, na ikiwa si mkweli shari yake ishatuondokea. Alhamdulillah. Lau kama wangehukumiwa namna hii, kusingelikuwa na vibao vya bandiko mabarabarani huko. Ingelikuwa serikali ya Kiislamu ya muhukumia sahara katwa kichwa, kusingelikuwa na mabango barabarani. Maana mpaka pia wale ambao si wachawi kabisa pia wajitia uchawi, kwa sababu siku hizi ndio imekuwa biashara inaonoga katika mujtamaa, na sallallahu alaihi wassalam. Wala usishangae mpaka wale mnaowanyoshea vidole katika wanasiasa wakubwa wanaovaa makoti na matai bunge kule, wako ambao mambo yao wayapeleka kwa wachawi. Kwa hivyo sihir yatumika sana na shirki imeenea mpaka kwa wale ambao wajifanya wamesoma sana dunia, mpaka kwa baadhi ya wanasiasa. Ndio yule mmoja akazungumza wa huko pwani, hata msiponipigia kura nyinyi nitapigiwa na samaki. Mmoja sema hivi, samaki unaunliwa na samaki wako. Allah akamwonyesha akaangukia mbali, wala hakukipata hicho cheo. Hatukuwaona hao samaki, na wangetoka wangeliwa, chochote wangefanya, hakuna kitu kilifanya. Kwa hivyo wako wengi sana wanaotumia sihr, wanaofanya mambo yao kichawi, na sallallahu alaihi wassalam. Na kama tulivyotaja kuwa sihr ina uhakika na ina nini, ina athari, wal qiyadhu billah. Bado kuna masail mengi yanayofungamana na sihr na wachawi, tutaendelea kuyataja biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja insha Allahu taala. Leo nitasimamia hapa, na najua maudhui ya wachawi watu hupenda kusikiliza kuna nini, lakini kuna umuhimu wa kufahamu mwanzo hizi ahkam zinazofungamana na hao wachawi. As'alullah an yakfina sharrahum. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.